Oi, karibu katika huu mzigo hapa ambao unawahusu hawa watu wawili wa kuitwa Dylan pamoja na Jamie ambao wanakubaliana kuweza kupigana show, mbali ya kwamba wawili hawa ni marafiki. Bwana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi. Mimi ni Kipason JR, bila kusahau kusubscribe. Okay, movie inaanzia hapa kwa kutuonyesha huyu hapa mwamba wa kuitwa Dylan ambaye mara nyingi sana ameonekana akiwa busy sana na kazi. Hichi kitu kinapelekea huyu mwamba kuweza kuachana na mke wake. Lakini katika upande wa huku tunamuona huyu hapa mwanadada wa kuitwa Jamie. Huyu pia naye kesi ni ile ile kama alikuwa nayo Dylan. Yeye alikuwa busy sana na kazi kiasi cha kwamba kupelekea ndoa yao kati yake yeye na mume wake kuweza kuvunjika. So washikaji wote wawili hawa wameweza kuachana na wapenzi wao kwa sababu ya kutokuwa na muda kabisa, yani wako busy sana na kazi zao. Sasa huyu mdada yeye ni mwajiri mkuu, yani kibongobongo huku tunamuita kama HR hivi. Sasa leo yuko na kazi moja tu ya kuja kumpokea mwamba kuitwa Dylan ili kusudi kwenda kumpa ajira ama kumwajiri katika jarida ambalo yeye anafanya kazi la GQ. Sasa huyu mwamba kuitwa Dylan yeye anakaa Los Angeles, lakini mara baada ya kuweza kufika katika hili jiji la New York alionyesha kwamba ni jiji ambalo yeye kama alipendi hivi, lakini huyu mwanadada akabidi kuweza kumshawishi mwamba ili kusudi aweze kuishi katika hayo mazingira hapo, lakini mwamba akaonyesha kusita sita, lakini dakika ya mwisho akaonyesha kukubali kuweza kuishi hapo katika jiji la New York. Basi huyu mwanadada akabidi kuweza kumtembeza huyu jamaa katika maeneo mbalimbali, kisha akampeleka kwenye maeneo ya kumbukumbu, akampeleka sehemu fulani hivi za starehe. Urafiki kati yao unaonekana unadumu sana, lakini hapa tunamuona mwamba mmoja kuitwa Tommy ambaye ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo naye katika ofisi moja. Urafiki kati ya Dylan pamoja na Jamie unakuwa ni mkubwa sana kwa wawili hao kuweza kupata urafiki mkubwa namna hiyo. Sasa urafiki kati yao unakuwa ni mkubwa sana hasa katika siku ambayo huyu hapa mwamba alibidi kupelekewa mkataba na mwanadada kuitwa Jamie nyumbani kwake, na hapa ili kusudi aweze kusaini rasmi kuingia kazini. Lakini pia alikadhalika kulikuwa kuna matukio mengi sana ya wao kuweza kukutana, kulikuwa kuna dina za hapa na pale, lakini pia wawili hao walikuwa wakizoeana vilivyo. Sasa wakati wako hapa wametoka kwa ajili ya kupata chakula, huyu mwanadada akabidi kumwalika Dylan ya kwamba aje kwenye pati yake, lakini akamwambia ya kwamba ukija huko utapata nafasi ya kuweza kujuana na watu kadha wa kadha huko kwenye hiyo party. Lakini Dylan baada ya kujua ya kwamba kufika kwenye hiyo party kunaweza kufanya yeye kuweza kujuana na watu kadha wa kadha, akaona ni fursa nzuri, na yeye akaona bora angeweza kumkubalia huyo binti kufika katika maeneo hayo. Okay, Dylan siku inayofuata akabidi kuweza kuingia kwenye hiyo party ambayo mwanadada Jamie alimwalika. Katika hii party tunamuona Dylan akiwa amepata nafasi ya kuweza kuchanganyika na watu, wanafurahi, lakini pia wanatengeneza moment kadhaa yeye pamoja na huyu mwanadada wa kuitwa Jamie. Okay, siku inayofuata Dylan akabidi kumtembelea Jamie usiku, na hapa walikuwa wanatizama movie. Wakati wanatizama movie walikuwa wanaangalia movie fulani hivi ya mapenzi, na hapa hii movie ikaibua mjadala mzito sana, na hapa Jamie akabidi kumwambia Dylan ya kwamba mahusiano ambayo yanaonekana kwenye TV yanaonekana ni magumu sana kuliko mahusiano ambayo yapo ya kawaida. Basi wawili hao wakawa wanazungumza na wakasema ya kwamba mahusiano ambayo yanaonekana kwenye movie yanaonekana ni magumu sana kuliko ambayo yapo kwenye uhalisia, kitu ambacho si sahihi. Sasa stories zinaendelea, lakini wawili hao wakafika kilele, wakaanza kukubaliana ya kwamba wawe marafiki, lakini dakika ya mwisho ni ruksa kwa wao kuweza kupigana show. Sasa mara baada ya makubaliano hayo, Dylan akabidi kumuuliza Jamie, akamwambia ya kwamba tukubaliane kwamba hautakuwa na wivu. Mwanadada Jamie akabidi kumwambia ya kwamba hapana, mimi sitakuwa hivyo. Basi wawili hao wanaridhiana ya kwamba watakuwa marafiki, lakini pia watakuwa wanapigana show kama kawaida, lakini bado ni marafiki na si wapenzi tena. Sasa hawa washikaji mara baada ya kupiga story kadha wa kadha, mwisho wa siku wakajikuta wameangukia hapa na kupigana show kama kawaida. Nakumbuka wawili hawa bado ni marafiki, imagine. Okay, siku hii hapa huyu mwanadada yuko hapa katika ofisi ya Dylan. Hapa amekuja hapa kwa ajili ya kumlalamikia sana Dylan ya kwamba kwa sasa amebadilika sana, kwani urafiki wao haupo kama awali. Basi bwana Dylan akabidi kumtoa mwanadada kiasi hichi hapa, na kisha akaanza kuzungumza na kumwambia kwamba ni ubize tu ndio ambao umewafanya wawili hao kuweza kutengana katika hichi kipindi kidogo. Mwanadada akabidi kumuelewa mwamba, na kisha wakaenda katika haya mazingira hapa na kuanza kupigana show nyumbani kwa mwanadada aitwaye Jamie. Lakini siku hii ilikuwa bahati mbaya sana kwao, kwani mama yake na Jamie aliingia katika haya mazingira na kuwakuta wawili hao hapa. Kisha mwanadada kuitwa Jamie akabidi kumuelezea situation nzima mama yake na kumwambia kwamba ni marafiki, lakini wamekubaliana kuweza kufanya hichi kwa pamoja. Mama anabidi kushangaa sana kwa hichi ambacho mwanaye ameingia, lakini mwisho wa siku Dylan anabidi kutoka katika hayo mazingira na kuishia zake. Lakini mama bado anachanganyikiwa sana kwa makubaliano ya wawili hawa. Okay, siku inayofuata jioni hapa katika viwanja vya mazoezi tunamuona Dylan yupo na Tommy. Hapa Dylan anabidi kumuelezea rafiki yake huyo aitwaye Tommy situation nzima ambayo yuko naye yeye pamoja na mwanadada kuitwa Jamie, na kumwambia kwamba wawili hawa wamekubaliana kupigana show, lakini mwisho wa siku bado anabakia kuwa marafiki. Tommy yeye kwa upande wake anakataa kabisa na kumwambia kwamba hiyo situation haiwezekani, kwani ipo siku tu mmoja kati yenu ataona wivu na hisia za kimapenzi zitazidi kuingia kati yenu. Lakini Dylan anabidi kumthibitishia hiyo. Mwisho wa siku Tommy anakataa kabisa kuweza kuamini kile ambacho Dylan anamwambia juu ya makubaliano yao yeye pamoja na Jamie. Okay, siku inayofuata tunamuona Jamie pamoja na Dylan hapa wakiwa wanapiga na show. Mwisho wa siku wamekaa hapa wanapiga story. Mwanadada kuitwa Jamie anamwambia Dylan ya kwamba kwa sasa anajiona anapoteza kabisa ule uwezo wa kiuhalisia wa kiubinadamu wa yeye kuweza kuchumbia ama kuchumbiwa. Hali hii inawafanya wawili hao kuweza kukubaliana kwenda kuchumbia. Yaani maana yake ni kwamba wawili hawa wamepoteza ule uwezo wa kuchumbia na kuchumbiwa. Yaani kwa Dylan amepoteza ule uwezo wa kuweza kuchumbia, lakini pia hata huyu Nao pia amepoteza uwezo wa kuchumbiwa, lakini pia hata yeye mwenyewe kuchumbia. Kitu hichi kinawafanya wawili hao kuweza kukubaliana kila mmoja kwenda kutafuta mtu ili kusudi wasipoteze uwezo wa kawaida wa kibinadamu wa yeye kuweza kuchumbia ama kuchumbiwa. Okay, wawili hao wanakubaliana namna hiyo na picha linaanzia hapa. Okay, wamekubaliana hawa wawili hao kwenda kila mmoja kutafuta mpenzi wake kwa namna yake, na wawili hawa siku hiyo wametoka namna hiyo hapa. Sasa wanapofika hapa game linaanza namna hii hapa. Hapa tunamuona Dylan pamoja na Jamie. Jamie anamuona mdada mmoja ambaye amekuwa amekaa peke yake kwa upweke sana, kisha anamsukuma Dylan aende kumfuata yule mdada na kisha aongee naye. Basi poa, kwa Dylan ndio hivyo anavyoanza. Anafika pale anaanza kuzungumza na yule mbiti, lakini mwisho wa siku isivyo bahati kwa bwana Dylan anagundua kwamba yule mwanamke pale ameolewa, ana watoto, lakini pia ana familia yake. Mwisho mwamba anakuja zake kinyonge sana. Mwisho wa siku tunahamia upande huu hapa wa pili kwa huyu hapa mwanadada, naye ndio zamu yake kwa upande huu. Okay, mara baada sasa ya huyu jamaa kuweza kufeli hapa na kisha inafika zamu ya huyu hapa bidada, na hapa anamuona mwamba akiwa amekaa kando hapa na kisha anamfuata. Huyu mwamba anaitwa Dr. Parker. Huyu binti hapa anabidi kumfuata na kumwelezea jinsi ambavyo anafeel. Huyu mwamba hakuwa anakupinga kwa sababu tena si unajua mdada akiwa anamtongoza mwanaume. Hivyo basi wakakubaliana wawili hawa. Siku hii ya kwanza wawili hawa wakabidi kukutana hapa na kisha kila mmoja akaanza kumpa ratiba mwenzake na jinsi ambavyo anapenda kukutana na mpenzi wake. Wawili hawa wakaonekana wameelewana kiasi hicho hapo. Sasa basi huyu mwanadada kuitwa Jamie pamoja na huyu hapa jamaa ambaye anaitwa Dr. Parker walikubaliana ya kwamba hawawezi kufanya chochote mpaka zifike date 15. Hivyo basi wawili hao wanabidi kukutana sana sana na sana. Lakini kwa upande wa huku kwa mwamba kuitwa Dylan upweke unazidi sana kwa huyu hapa mwamba. Licha ya jamaa kuweza kujihusisha na mahusiano kadha wa kadha toka ambapo mwanadada kuitwa Jamie kuweza kumtenga, lakini yeye mwamba hakuwa na hisia kabisa na wanadada ambao walikuwa wanaamua kuchagua kutoka nao kimapenzi. Okay, upande huu hapa wa pili kwa Jamie pamoja na yule mwamba kuitwa Dr. Parker, leo ni date ya 15 wamekutana kama ilivyo ahadi kwamba leo ndio siku ya ambayo wawili hao wanaweza kuruhusiwa kupigana show. Basi bwana, nyumbani kwa mwanadada kuitwa Jamie, basi Dr. Parker pamoja na mwanadada wakapigana show kweli kweli. Ilipofika asubuhi, mwanadada akabidi kuamka na kufanyafanya usafi wa hapa na pale, na kisha akabidi kwenda kutafuta some donut kwa ajili ya kuweza kuandaa chakula cha asubuhi kwa ajili ya mpenzi wake aitwaye Dr. Parker. Na wakati huu, wakati anarudi nyumbani, anashangaa mwamba akiwa anaondoka katika hayo mazingira, na kisha anamfuata na kumwambia kwamba kwa nini unaondoka wakati mimi bado nilikuwa nataka nikuandalie walao kitafunwa. Sasa wakati huyu manzi anabidi kumuuliza ya kwamba mbona mwamba anaondoka bila kuaga, huyu mwamba anamwambia ya kwamba alichokuwa anakihitaji ameshakipata, kwamba huyu mwamba ni mzee wa eat and run away, yani ni mwamba ambaye yani anachapa na kuondoka licha ya date hizo 15, lakini mwamba anachokivizia ni kufanya tu naye show mwisho wa siku na kuamua kusepa zake namna hiyo. Sasa huyu mwanadada anabidi kumuelewa mwamba kwa kile ambacho amekisema, kwani hata akilazimisha akiwezi kubadilisha ukweli wa kile jamaa ambacho amekisema na kuamua kuondoka zake. Sasa ule upweke wa Dylan ambaye alikuwa akiusikia ndio huu huu upweke ambao mwanadada kuitwa Jamie anausikia sasa. Hivyo huyu mwanadada anagundua kwamba Parker hakuwa na mapenzi ya kweli sana dhidi yake. Hichi kitu kinamuuma sana. Mwisho wa siku jioni yake huyu mwanadada kuitwa Jamie anabidi kumtafuta mwamba kuitwa Dylan ili kuweza kumhadisia mkanda mzima wa kile ambacho kimemkuta mara baada ya kuanzisha mahusiano yale ambao wawili hawa walikubaliana kuweza kufanya mwanzoni kabisa. Okay, basi bwana Dylan akabidi kuweza kumfariji huyu manzi na kumwelekeza some issues ambazo zinaweza zikamfanya huyu mwanadada kuweza kuwapoa. Kisha huyu mwamba akabidi kumwelekeza na kumpa picha hapa kama zawadi, lakini pia kama sehemu ya kumfariji. So wakati anarudi nyumbani, mwanadada kuitwa Jamie akakutana na hii barua hapa kutoka kwa bi mkubwa wake ambayo ilikuwa imemwashiria ujumbe ya kwamba mama yake hata kuwepo hapo, kwani ameondoka katika hizi siku kadhaa na yeye kwenda kidogo kwenda kutembea. Hichi kitu kinamfanya huyu mwanadada kuwa na hasira sana, lakini kinamzidishia upweke sana huyu mwanadada, kwani tayari ameshaachana na Dr. Parker, lakini mwisho wa siku hata mama yake ambaye alikuwa akimtegemea pengine angeweza kumtoa katika hiyo hali ya upweke ameshasafiri kidogo, ameenda zake nje kwa ajili ya kuspendi maisha yake kidogo. So huyu mwanadada akabidi kumpigia simu mwamba kuitwa Dylan na kumwelekeza hali halisi ambayo amekutana nayo nyumbani, na anamwambia kwamba bado yuko mpweke. Mwamba akabidi kuweza kumchukua binti na kumtoa katika haya hapa mazingira, lakini mwisho wa siku Dylan anabidi kumwambia huyu mwanadada na kumwambia kwamba anabidi kwenda zake Los Angeles kwa ajili ya kwenda kusalimia wazazi wake huko nyumbani. Na hapa Dylan anamwambia kwamba baba yake ni mgonjwa, hivyo basi anabidi na yeye kuweza kurudi kule kwa ajili ya kumwangalia baba yake, kutokana na kuna muda mrefu sana hajaonana na baba yake, hivyo anahisi ana kila kitu cha kuweza kufika kule kwa ajili ya kumuona baba yake. So hichi kitu kinamfanya mwanadada Jamie naye pia aseme ya kwamba anatamani naye kwenda safari ambayo Dylan anabidi kwenda. Basi bwana wawili hao wanakubaliana, mwisho wa siku wanapanda ndege na kwenda moja kwa moja Los Angeles nyumbani kwa Dylan. Imagine. Sasa wanapofika nyumbani, Dylan pamoja na Jamie wanamkuta baba yake hapa, na huyu baba amekuwa akiugua sana matatizo ya akili, kitu ambacho kinamfanya huyu hapa dada yake na Dylan kuona kwamba anadhalilika sana, lakini mwisho siku wanabidi kuacha kwa sababu ni baba yao, lakini pia wanagundua kwamba kuna tatizo kubwa ambalo linamsumbua baba yao ambalo ni tatizo kubwa la ugonjwa wa akili. Okay, urafiki kati ya Dylan pamoja na Jamie unakuwa mkubwa sana, wanazoeana sana. Kumbuka Jamie yupo kwa kina Dylan na hapa wamezoeana vibaya mno, lakini mwisho siku tatizo bado lipo kwa baba yake na Dylan ambaye mara nyingi amekuwa akionyesha vituko ambavyo havistahili kuonekana kwa watu wengine, kwani vinamtia aibu sana Dylan, kitu ambacho kinamfanya Dylan ajisikie Kudhalilika sana, kwani muda mwingine anaweza akatembea bila nguo, kitu ambacho kinamfanya huyu hapa Dylan ajisikie vibaya sana. Lakini mwisho wa siku dada yake na Dylan anadai kwamba ameshazoea kichi kitu, kwani wanajua kabisa hali ya baba yao ambayo ni mgonjwa wa akili. So walipopata nafasi ya kuweza kuongea faragha, Dylan pamoja na Jamie, Jamie anamwambia kwamba unapaswa kuweza kujivunia baba yako, mbali na yote ambayo yanamtokea kwa sasa, hata yeye mwenyewe hakupenda kuweza kuwa hivyo hivyo, unabidi kuwa proud sana na baba yako kwa kile chochote ambacho anakifanya. Sasa basi, hivyo ndivyo ambavyo mwanadada kuitwa Jamie anavyomshauri mwamba kuitwa Dylan, na Dylan anaonekana kwamba amefarijika sana kwa maneno ambayo mwanadada kuitwa Jamie alikuwa akimpatia dhidi ya baba yake, kwa maana hichi kitu kilikuwa kikimtesa sana mwamba mpaka kufikia hali ya kuhitaji kuacha kazi katika lile jarida ambalo jamaa alikuwa akilifanyia kazi la GQ. Sasa Jamie akabidi kurudi zake New York na kumwacha Dylan kidogo ili kusudi aende kutengeneza mitikasi ya nyumbani ya kifamilia kidogo ya sofusofu, lakini mwisho wa siku mwanadada akabidi kurudi zake New York na kumwacha mshikaji akiwa Los Angeles. Basi mwamba kuitwa Dylan akabidi naye kuweza kuingia kazini mara baada ya kuweza kusovu vipengele kadhaa vya huko nyumbani, na hapa ndipo ambapo anapokutana na huyu mwanadada Jamie katika hii sehemu hapa, na mwamba anabidi kumuelezea kila kitu huyu mwanadada kuitwa Jamie juu ya hisia zake za kimapenzi, mbali na kuwa wawili hao kuwa katika urafiki wa muda mrefu ama kukubaliana kuwa marafiki kama mwanzo. Mwamba ndipo ambapo anapomwambia mwanadada kuitwa Jamie ya kwamba mimi nakupenda wewe, hivyo basi naomba nikuoe. Basi mwamba hivyo ndivyo ambavyo anamvisha pete huyu mwanadada kuitwa Jamie, na huu ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo hapa ambao unaitwa Friend with Benefits. Mimi naitwa Kipaso NJR, bila kusahau kusubscribe. Oi.